What's up, what's up, wadau? Another episode. Yeah. We still here, we still here. Manze, manze, manze. Nadai tucheki kuna wasi walikuwa naongelea aitwaje? Uja ule skin wa Tahidi High. OJ. Yeah, OJ. Yeah, venye alishikwa kwa local. Nini nini, story tu kidogo kidogo nini. Ah, si unajua si lazima kuwe na stories, you know? Yeah, so I wanna see chenye walikuwa wanasema kuhusu msee. You know, tucheki venye wana judge kijana yetu. One of the best actors we know tukigrow up, man. Like for real, for real. Funny as fuck. Alikuwa anakaa good vibes and shit. Yeah, so let's watch manze tuone what's up, what's up. Yeah, it's your boy, it's your boy. MK again. Yeah, let's go, let's go.
Mambo vipi? Welcome back to the Cheesy Podcast. Kama leo niko na mtu wangu wa power anaitwa Jemo, straight out of Mtaani TV Kenya.
Woza, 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 woza.
Woza woza woza.
Woza.
Umeniambia kuna picha unataka kunionyesha?
Yes, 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 yes.
Nionyeshe kwanza hiyo picha kabla tuanze sasa, because leo tuko na story moto moto.
Aki my love.
Yeah.
Uko wapi? Niko kazi. The work.
Hey.
I believe huu ni chali yake, si ndio?
Ah, huyu si ni mtu tu wa kufanya na hiyo kazi.
Hai. Sasa kama ni mtu afanye hiyo kazi waoane tu vile hivyo wako.
Akienda Bali na hizo saka zote.
Explanation ile unaweza niambia. I think no, I think cheki.
Support your woman's career, scientist, support her career.
Unaona huyu jamaa, unaona hii kidole kubwa?
Ah bro, zi man, mi siwezi kubali. Acha nikue bo ai. Kau si boys wake, ah, wrong man.
Unaona hii kidole kubwa?
Ai.
Hujaiona?
Hebu nione. Hiyo picha nimeona.
Iko juu ya suruali ama iko ndani ya suruali?
Okay.
Yo.
Okay.
Hiyo kidole kubwa iko pande gani?
Hii iko beneath.
Sasa hiyo kidole inafanya ni hata kama ni kazi. Juu mimi angekuwa bibi, hiyo ndio ningemuuliza.
Hey, no way bro. Siwezi kubali shit.
Hiyo kidole ilikuwa inafanya kazi gani?
Call me crazy.
Ah, ili slide wakia. Unajua amemshikilia hapa, alafu unajua hapo kuna tumaji.
Ai! Kwani alishika mahali kuna suruali nini mzee? Ai ai ai, watu waheshimu ndoa.
Exactly.
Mambo ni namna hiyo.
Watu waheshimu ndoa za watu. Ama huo chalia muoe tu.
Huyu jamaa. Huyu jamaa yenyewe lazima akuwe ni chali yake.
Wacha tu muoe. Because hakuna mtu mwingine anaweza vumilia. Huyo demo atakuwa na broken heart forever.
Ati sasa mmekaa na Rashid Abdalla mahali ati kila mtu anaonyeshana picha ya bibi yake akiwa kazi. Tuingie kwa Oscar.
Kuna jamaa ambaye ametufurahisha sana katika runinga. Napenda kusema mfurahisha akina Jemo.
Yes, yes.
Mimi hakunifurahisha, nilikuwa nimeshamaliza kufurahi sababu nilikuwa nimeshazeeka tayari. Anaitwa Bwana OJ.
OJ.
Wacha niseme hii kipindi ya Kenya.
Masikio cheve, wewe unajua masikio cheve wewe.
Masio. Oh, zile zilikuwa zimetoka hivi yani.
Tulikuwa tusemanga mchongoano ilikuwanga sijui masikio sijui zinaweza pepeta sijui mpaka sijui chiko za wapi.
Maele Matias. Hii kipindi ambayo ilikuwa inaitwa Tahidi High.
Yes.
Wacha niseme the original cast of Tahidi High. Ilikuwa all the guys who were in that program. Ni kama wote wamekuja mambo imeenda tu mzuri, sababu kale kadem kanaitwa Sarah Hassan. Si unajua kalikuwa SA during the World Cup. Siko ulikuwa una follow hiyo.
Sarah Hassan ako bia, hata kuna some billboards. Ziko kwa road, kuna show anadu sijui ni gani, iko kwa TV gani, yeye mambo yake.
Oh, ni Netflix.
Si Netflix is a TV show. Hizi masignet, hizi ma TV na kwa masignet huko.
Oh.
Kuna show anadu.
Hizi mamaisha magic hizi.
Hii Maisha Magic ni TV mzito. Nasema zile masignet huko zile acha nisitaje.
Oh, hizo machannel za kwa za ajabu ajabu.
Zile za kujaza decoder hizo.
Oh, nimezimezea. Huko mahali akina nani upiga anga akina Uvue na Kenya.
Acha hizo. Uvue ni kesi yako TV 47.
No, kuna kipindi kingine huko Masignet.
Ile ya warembo ile.
Ile ya warembo.
Hiyo.
Ile ya warembo. So, nilikuwa najaribu tu kusema ya kwamba Tahidi High cast walikuja wakaendelea. But sasa kuna, unajua maisha ikuangi. Life is not linear. Life is up and down. So kuna wale ambao they are not where people expect them to be. Ama they are being compared to the rest of the cast.
Na one of the members ambaye ana suffer the most from this comparison ni OJ. Sijui OJ manzee watu humuuliza nini.
OJ, wacha nikushow, ni simple sana. OJ, unajua rafiki yake sana pale kwa Tahidi High ilikuwa ni Freddy Abel Mutua. Abel Mutua, unajua ukimwangalia saizi vile yako, maisha yake iko bie, yani for sisi tunaonanga maisha yake iko bie, ako na gari mzuri, ako na bibi mzuri, ako na family mzuri, ako na kitu yenye yani sisi kitu sisi tunaonanga, ako na vitu zenye maboi wengi at age asi ako ka 35 ka 40, ako ka 40 nikidhani.
Yeah, I think ako 40 years. Yeah, 40.
Yani ako ba, unaona?
Yeah.
So yeye ukimcompare na ni kama tu comparison the same na ya Jalas na Otos. Unacheki?
Otos kwani hayuko sawa?
Si ati hayuko ba, but akimcompare na ni kama tu comparison the same na ya Jalas na Otos. Unacheki?
Otos kwani hayuko sawa?
Si ati hayuko ba, but anaweza kuwa better juu mtu mwenye walikuwa naye at some point ako better. Juu so unaona hii success tena huwezi ukadefine success ya mtu. Labda OJ penye yeye ako juu, hata sasa tupige story yake, hata wasiwajue moto nataka kuipiga. Labda hata penye OJ ako BA, ako successful kivyake, but sasa watu wanamwekea pressure mob ya ulikuwa na Abel, Abel ako hapa, na we mwenyewe pia ile place unaenda ufai kuunaenda hapo juu ya ile place ulikuanga yani.
Ako fiti. Huyo chali. Unajua nani? Unajua Mungaiva alimfanyaga interview. Na hiyo interview nilionaga. Hiyo ni one of the interviews niliona because alitoka from here. It was the time alikuwa amenunua gari wakiwa na Trevor.
Tuambie wasee watu wanataka kupiga hiyo story ndio tu nini.
So wewe mwenyewe umeniambia amekuwa filmed OJ.
Wacha nikuonyeshe the video
Ya kwamba akiwa anajibamba tu anajivinjari kwa kalokol kake anajivinjari tu.
akiwa mahali kwa kaloko.
Bwana OJ, let us see OJ. Ukiangalia pale unaweza ona bwana OJ yako na kuna soda na kuna jegi.
Ako on.
Kuna jegi kuna maji na anajibamba OJ bwana, anajibamba.
Hiyo jagi ya keg.
Ni jegi ya keg.
Okay.
Ni jagi ya keg na kuna soda. Na inaonekana wameikunywa yote because jug iko empty. Even the tumblers are empty. And then there is a makali, if you zoom hapo mbele kidogo kuna makali. Yes, kuna kamakali hapo hivyo na he's having fun, he's enjoying, he's just having fun. He's just having fun. Hata kuna mtu anamsumbua na ule jamaa anamrekodi wako meza moja.
Sasa unaona kuna hii video, then wakati hii video ilitokelezea, the other video ikatokelezeanga. Na nikisema the other video ni video yake ya sasa hii time alikuanga, I think ilikuanga in Embu, right? Wacha pia tu play sasa hii ndio tukue na zote mbili. OJ Embu Local. Kiandika tu on TikTok, ndio huyo hapa. Ako hapo kwa kaloko.
Ako hapo kwa kaloko. Hii iko na muziki.
Iko na I'm not sure of the music but iko na video. Play the video.
Ndio hiyo naiona.
Hapo kwa meza ni keg.
Naiona hiyo pia. Ako na ni cake bado. Naona kuna vikombe.
Oh.
Kuna kastro anagonga polepole, hataki haraka. He's having fun, man. He's just enjoying his life.
Sasa kila mahali akienda watiaji
He's enjoying his life.
washamseti kwa mneti. Ona OJ.
So sasa wanataka nini?
Sasa si hawataki ashikishe hivyo.
Ni nini wanataka? Shida ni nini?
Na kushow issue, na kushow issue ni society penye imemuweka juu anamjua na ifai hivyo.
Shida ni nini wanataka? Wanataka nini? Unamuweka wa nini? Si umuachane na yeye afanye mambo zake.
So juu hiyo ndio shida.
Ah, hiyo si poa. Sasa unajua mimi as someone who used to drink alcohol, I can say ukweli 100%. It is better mtu anakunywa pombe na watu kuliko saa mwenye anakunywa akiwa solo kwa nyumba.
True. True talk. Because like ukiwa na say like mko, it's social. You know, maybe kuna say maybe you can drink to have fun. Some people drink to feel good because I feel fiti wakiwa kwa reality zao. So ka msee I feel fiti ukiwa kwa zone yenye huko, then you're drinking alone. Yeah, you'll get drunk, but the fun part, I don't know. Being social is it's different.
Ina ease the tension, unasahau the time, unakumbuka tu wasee, una nice kuona wasee, like kaa tu na wasee ni especially wasee mnapatana, mna have fun. It doesn't have to be real friendship, but like at that moment when drinking, it's fun. So because ukikaa solo utaanza kufikiria mambo mingi, get into your mind. So chenye ulikuwa unawaza ina amplify. Unashangaa watu, hey, form kwani jamaa alichizi? Si bro. Pressure kwa akili mzee.
Sababu mwenye akunywa akiwa solo kwa nyumba waga ana overdose.
Mambo yake inamwendea vibaya.
Unajua mambo yake inamwendea vibaya. So yeye kama ni mtu wa kanywaji ameenda kujibamba na wasee, hiyo kuongea hapo inampunguzia mawa. So some because sasa the way this is going, ataacha kutokea kukata waba mbele ya mraia.
Yeah.
So unajua tu ukiwa unaangalianga unaona unaandika unajichomea.
Yeah, exactly man.
Unaona? Sababu the comments, every comment is going to be like, hey, angalia Abel Mutua ako hivi, angalia Sarah Hassan ako hivi, nani mwingine, nani,
Ndio msee alikuwa amekuitia form. Mbona unamrecord like the fuck?
Melvin, yeah, angalia Jackie Matubia.
Angalia Jackie Matubia ako hivi, why is this guy this way?
Kwanza like ase wote wa kitambo nini nini nini. I think hatufai compare kina the females na males man. Entertainment industry ina favor the other side sana, the other gender. And like wao kufika kuact hadi Tahidi High bro. Like haikuwa ati okay walikuwa famous but haikuwa inaleta hii kichele hiyo design yenye tungewaza hiyo at hiyo age ilikuwa ati chenye tulikuwa nazo hiyo time ni multi-millionaires but haiwork hivyo. Maybe pia wao the family waingia nini.
So it is unnecessary pressure. So wanaona badala ya hizo vitu zote, wacha nikate tu hii nikiwa tu magizani.
Hiyo pressure ya kupatia Wanisa
Manzi anapewa pressure mbaya.
ni ufala, ni ufala, ni ufala.
Mbona wanamrecord? Na vile mi unajua OJ, let me tell you the truth. OJ nilishapiga naye, kuna comedy ilikuwa inaitwa LOL.
Laugh out loud.
Tushapiga naye mboka hapo. Hiyo comedy mimi ndo nilikuwa comedy director. So basically job yangu ilikuwa kwa stage, ilikuwa behind the scenes. So ilikuwa ni kuita tu mraia. Tulipigaga naye mboka hapo mbaya sana. Ni jamaa anaga mbaya mbaya. So sioni vile msee amemfichia kamera huko chini ya waba. Sasa ile anajibamba amreko. Because me I just believe ukimwambia OJ nataka tupige picha, sio ni kama atakataa.
Picha mtapiga hizi kataa.
Haiwezi kataa. So mbona ufanye hizo za kisiri siri tunamrekodi?
Hey man.
Juu mtatoka tu nje, mchukue pose moja wazimu. And
You know, when I was saying like tulikuwa tunaanza asi ni millionaires na which they were not, maybe fame iliwaingia, but for the women kuendelea kugrind it's more easier because of the fame, it's like Jackie Matubia nini nini nini, kupata gigs and everything, but like for the men it's deeper. Like chenye ilimfanya more famous si yenye ilimpea kichele, so hadi akienda outside the expectation ya wasee si the same. So of course hiyo shit ya zamani na ku mess up, so it's easy to mess up ukikosa kuwa ku stick to your path. Hata Abel alikuwa anasema like pia yeye alikuwa messed up at some point. So kana mcompare na say but our Superman, nah, I don't think so. I don't think so.
then yeye post in social media zake aseme, hey, manze, I was chilling in Embu and I ran into hizo picha zinaonekana all the time.
Kama wadai picha sema wadai picha.
Mimi kitu inanifurahisha na OJ ni vile tu ameheshimisha keg.
Ipewe heshima.
Because sasa unajua ile mara ya kwanza alikuwa anakunywa keg. Then hii mara ya pili. Inaonyesha vile ako down to earth. Amefika yani huku.
Nilikuwa pale kwa ukombe, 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 ukombe.
Ako hapa hivi mazee jo mahali penye sisi wengi tuko.
Oh, ya, unajua keg, unajua inakuanga yani ni kipenzi cha wengi. Hata mimi ile siku nilikuwa nakata maji, keg ilikuwa ni kipenzi changu. Kwanza sasa mimi unajua sasa nilikuwa napenda sasa kucharge kabla niingie baa yenye inauzwa Guinness, na charge kwanza na keg.
Unaingia unachukua Guinness mbili.
Chukua kwanza Guinness moja. Mara Zinapiga hapo hivyo. Yeah.
Mabouncer wanashindwa. Amekunywa ngapi yule?
Amekunywa ngapi?
Moja hapana.
Unasikia, huyu ni msanii. Unajua wasanii wanatembea kwa baridi. The message remains the same. Watu wachane na OJ.
Watu wachane na OJ.
Unajua mimi, speaking as a former alcoholic, the happiness nilikuwa napata nikikata maji, siwezi taka msee ichukue tena iturn into misery. Unaona, juu kama hapo si unaona anabonga na madem mpaka anaambia dem nini. And then sasa unamrekodi, imagine manze.
Manze unaangusha man.
Alafu hapa pengine hii video ingine unaweza tell mpaka ni jamaa alikuwa anamsumbua sumbua. Ai, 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 ai. I don't think it's right. I think OJ, kama kunaweza kuwa na hizi kesi nasikianga za invasion of privacy, OJ ndio privacy yake.
Unajua kitu ingine pia, mimi pia sasa naweza taka, for example, mtu kama mimi nikipatana na, ona kama ile time nilipatananga na wewe mkiwa na Ian na Mwafu pale Nation. Ilikuwa kitambo, hata sijui kama unaweza kumbuka. Ile time ulikuwa unaenda ku market Wen Cut hapo Weekend Edition.
Oh, Wicked Edition.
Hiyo time mlikuwa mmekaanga hapo nje kwa hizo maviti.
Nimekumbuka hapo. Nimekumbuka nilikuwa nimekaa kwa hizo maviti hapo. Yeah.
Nilikujanga nikawasalimia. Juu sasa nilishindwa ku keep calm. Juu ama jamaa mimi na walike na wasikizanga daily, ndio hawa nimewacheki. So So mimi nimeshindwa kutulia.
Tuko pale kwa Keng'ori.
So unaona sasa hiyo ndio ngori sasa.
Yes.
Unaona? Na wewe kama mnisa, kama mimi kuna pia machuo zenye naingianga.
Yeah. Lakini sasa unaweza rekodi kisiri. Unajua sasa tunaongelelea kurekodi kisiri. Because inaonekana
Before tufike kwa kurekod, tunakuja saa kwa ku keep calm. We kama mnisa ujue kujichunga. Juu kama mimi kuna maeria naingianga tuchum, mtu anakurada.
Oh.
Unaona vile amekurada. Amekurada zile. Ai, so unashindwa ni wewe unafaa kuchorea kuenda hizo area ama juu already wewe kama OJ unajua wasee wanakujua, si ndio? Na kuna maeria ukitokelezea watu wamekuwatch, watu wanakulike, watashindwa kutulia. Kama tu saa hii Speed akiwa hii area, tu boys hatuwezi tulia, tutakutaka. Unaona? Hivyo sasa ndio nasema. So ni yeye anafaa kuchunga places anaenda, achore huko ama
Lakini sasa si nimeona ni kama ni local ya kwake. It's like place yenye ndio watu wanamjua, but hiyo area ni mtu si kama OJ superstar.
Yeah. Sikuwa nataka tuingilie sana cause it's simple. Yeah, some people like, you know, people mess up, man. Yeah, it's messed up. But bora ako uhai and, you know, hiyo ndio ina matter. But I think yeye anafaa kile kazi, but sasa the pressure kwake ni mingi juu ya hiyo fame, bro. And the fact that chenye hiyo fame ilimrudishia ni si kichele. So ku make calculations 1 2 zenye zinaenda wrong ni rahisi na alizifanya na ako hapa. So no, I don't judge him. Bro, hata kona hizo za keg. Man, OJ wejibambe, man. OG OJ, funny guy, light skin. Yeah, man. Live a long life. Aya, wadau, I think that's it. Tutapatana next episode. It's been your boy MK. Like, subscribe, comment. Yeah, tusonge na hii movie inaitwa Life, man. Yeah. Otherwise, baadaye, man. Yeah, have yourselves a good, wonderful time, week, or the couple of days zenye sitakuwa on, you know. Yeah. See you, man.